Za nini?
Unyanyasaji wa kijinsia.
Ikitokea kama hivyo, mdogo wangu utafanya nini?
Naenda kwenye kituo cha afya au polisi.
Katika igizo hili nimebeba maudhui kama matatu. Moja, nimejifunza imani za kishirikina, kwamba imani za kishirikina ni moja ambayo inachangia kuleta ukatili wa kijinsia.
Ndio. Ndio.
Pili, nimejifunza nafasi ya mwanamke katika jamii.
Ndio.
Ukilinganisha na maigizo ambayo amepita, ilikuwa inaonyesha nafasi ya mwanamke katika jamii haikuwa, yani alikuwa kama ananyanyaswa ama alikuwa aonyeshi ule ukakamavu wa kupaza sauti. Lakini katika hili ameonyesha mwanamke kama akielimishwa na akajua elimu ya kuhusu ukatili wa kijinsia, wao wanakuwa ni sosi ya kuzuia hili jambo na kutoa taarifa.
Ndio. Sawa sawa.
Na cha tatu, elimu, kwamba jamii ikielimika sana, ukimwelimisha mwanamke kama umeelimisha jamii nzima. Tumeona kama mwanamke hapa ambapo wamekuwa wakijua namna ya kupambana na wametoa taarifa, ndio maana akawa amefanikiwa katika hilo, tofauti na maigizo ambayo alikuwa amepita.
Hayo mambo kweli yapo, ila kwa hapa naona kama ni pesa ndio imesababisha mtoto asiende shule, na baba mwenyewe alikuwa na tamaa zake.
Ehe. Ehe. Mhm.
Kwa hapa cha kujifunza, kama watu ambao wanafanya mambo kama hayo wajirekebishe, waache watoto wasome, kwa sababu watoto ni taifa la kesho.
Ndio.
Kuwa na shauri nawaomba msichoke kuhamasisha kila sehemu, maana wengine elimu yetu ni ndogo. Mnapokuja hivyo kutuhamasisha, tunakuwa tunaelewa. Nashukuru, nazidi kuwaombeeni mje kutuhamasisha, msichoke.